Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba na yote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa afika ofisini kwangu. Tusife maskini, tukifa maskini tumechagua wenyewe, na tusiseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu na viumbe wanakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti. Ndugu yangu, usikubali kufa maskini inshallah. Ukuumbwa duniani uje uteseke, hapana. Tutafute dawa, tuandae dawa kitaalamu, tuandae dawa porini, tuandae kitaalamu. Tusinunue dawa za madukani ndugu zangu, kwani dawa za madukani hazina majibu sahihi, kwa sababu hujui kama ni zenyewe na hujui zimechukuliwaje. Inshallah, ukitaka mpenzi wako akupe unachotaka, ukitaka mume wako akupe unachotaka, ukitaka mke wako akupe unachotaka, ukitaka bosi wako akupe unachotaka, ukitaka mtu akupe unachotaka, chukua mshumaa mwekundu, chukua sahani nyeupe la kioo, sahani la chali, andaa maziwa robo lita, maziwa ya ng'ombe wa kienyeji, andaa chumvi ya mawe punje 7, andaa na kibiriti, andaa na kitambaa chekundu kama mita 1 hivi. Inshallah ikifika usiku wa Jumanne kuanzia saa 3 na kuendelea, utachukua kitambaa chako, utatandika sehemu tulivu, utaanza kuweka lile sahani lako mbele ukiwa umekaa chini kwa ustaarabu, iwe ndani. Ukishaweka lile sahani, chukua mshumaa na tisha pale kwenye sahani katikati, mshumaa usimame, mshumaa wako mwekundu usimame pale kwenye hilo sahani. Baada ya hapo, chukua maziwa, miminia mle kwenye ile sahani ambayo lina mshumaa, yote yakae humo. Baada ya hapo, chukua hizo chumvi, punje 7 za chumvi, zisambaze humo, iwe kama duara kufuatisha ule mshumaa. Kisha chukua kibiriti, washa mshumaa wako kwa nia. Wakati unawasha unasema, sikiliza, wewe ndio maziwa. Mtu yoyote, binadamu yoyote ananyonya maziwa. Ili awe binadamu ni lazima anyonye maziwa. Na mimi nataka fulani bin fulani kwake iwe lazima nitakachotaka anipe. Kama maziwa yalivyo yana survive mwili mzima wa binadamu, na mimi nataka niwe kwa fulani bin fulani, nitakachosema atii. Kisha unasema, sikiliza, wewe ndio chumvi ya mawe. Sikiliza, wewe ndio chumvi ya mawe, wewe ni chumvi. Kila mtu anakuonja wewe chumvi, wewe mwanamke, wewe mwanamume, wewe ni mtamu sana. Bila wewe chumvi hakuna atakayeishi, hakuna atakayekula chochote duniani. Nataka na mimi fulani bin fulani nitakachosema aone ndio mimi kipatikane, aone ndio kila kitu kama chumvi ulivyo. Kisha unasema wewe ndio maziwa. Kama nilivyokufundisha na chumvi. Nawe mshumaa unasema sasa nakulipua moyo wako fulani bin fulani, unipe chochote ninachotaka, 1 2 3 kadha wa kadha unayotaka. Unasema inshallah kwa nguvu na spirit ya vitu hivi, naomba hivi vitu majibu yatoke ndani ya siku 3. Ndugu yangu, kazi hii utaifanya ndani ya siku 3. Utawasha mshumaa wako, utakaa hapo, utakapoanza kufika karibia tu kama karobo hivi imeungua, unaweza sasa ukauacha hapo ukaenda kulala. Asubuhi utakapoamka, chukua yale mabaki yatakayokuwa yamebaki mle na maziwa na kila kitu, nenda katupe nje ya panda, au kazike chini ya mti mkubwa, au kazike kwenye mto wa maji, maji yanayotembea. Hizi sehemu tatu, weka sehemu moja. Fanya kazi hii kwa siku 3, kila siku unatengeneza nyingine. Ndugu yangu, utaona majibu ya haraka sana. Kuna wengine majibu yanatoka siku moja, wengine siku 2, wengine kuanzia siku ya 3. Ila hakikisha wewe huna vikwazo, huna mikosi, huna vifungo, wala huna mashetani wabaya. Kazi hii ni mujarabu sana. Mishumaa ina maajabu makubwa kweli kweli. Isipokuwa tu ni elimu ndio watu hawana, kwa sababu mtu anachukua tu anajiwashia bila kujua, bila kuwa na elimu yake. Mishumaa ina elimu pana sana. Sio kujichukulia tu na kujiwashia tu, hapana. Kuna taratibu zake na njia zake ili upate majibu kupitia mishumaa na kadhalika na kadhalika. Tusome, tusome ili tujue. Elimu ya tiba ni ngumu sana sana. Sheikh Igwe inshallah.